Kwa majina yangu naitwa Isaac Jackson, ni nabii wa Mfalme Zumaridi, mwinjilisti, mwalimu, mchungaji, namtumikia Mfalme Zumaridi nikiwa chini yake. Ninamshukuru kwanza Mfalme Zumaridi kwa neema ambayo amenipatia siku njema ya leo kuwepo katika ibada yake Jumapili takatifu ambayo ni utatu ukamilisho wa ibada ya shukurani mara baada ya kuvuka mwaka. Kwenye imani yetu ya Mfalme Zumaridi huwa tuna shukurani mara baada ya kuvuka mwaka, inafanyika kwa wiki tatu zinazokamilisha utatu mtakatifu, kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa matendo makuu aliyoyatenda hata kutuvusha mwaka salama. Ametuvusha katika mengi, na ndani ya mwaka mzima tumeyashuhudia matendo makuu mengi makubwa yanayoshangaza na yanayotisha. Kwa hivyo siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo tumepata neema kama uzao wa kwanza wa Mfalme Zumaridi kurudisha shukurani mbele zake yeye Mungu aliyeziumba mbingu pamoja nazo nchi, aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, kumrudishia shukurani takatifu mbele zake. Leo nimeishuhudia ibada ya ajabu iliyokuwa imejaa nguvu, iliyokuwa imejaa miracle, ibada ambayo ilikuwa ina utukufu mkubwa wa Mungu, na imetudhihirishia ya kwamba hakika tumefikia ukamilisho wa shukurani ya kumshukuru Mungu kwa kuvuka mwaka salama. Vile vile kupitia ibada ya leo, kitu ambacho nimejifunza au nimemshuhudia Mfalme Zumaridi kwa namna ya ajabu, kwa sababu mbele ya kumshukuru Mfalme Zumaridi pia vile vile amejidhihirisha kwa tukio ambalo amelitenda siku ya leo katika hema lake takatifu, kusimamisha ushuhuda wa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anasumbuliwa na virusi vya HIV, ambalo linasadikika duniani kwamba ndilo gonjwa ambalo halina tiba, na mwanadamu yoyote yule ambaye ameshakumbwa na gonjwa hili basi huwa anapoteza tumaini la maisha. Mimi kwa namna ya leo nimepokea tukio hili kwa mshtuko, kwa mshangao, kwa hofu na kwa tetemeko, kuona mwanadamu aliyekuwa anaishi na virusi vya HIV tangu kuzaliwa kwa wazazi wake ameishi kwa kutumia dawa.
Kwa majina anaitwa Susan Dickson, jina lilopewa na Mfalme Zumaridi ni Ana, ni nabii wa Mfalme Zumaridi. Katika ibada ya leo yametendeka mambo ya ajabu. Yaani kila siku Zumaridi anatenda mambo ya ajabu. Ibada ya leo ni ibada ya ushuhuda. Mtumishi mwenzetu ameponywa janga ambalo linakumba sana tuseme dunia nzima, especially vijana. Kwa hiyo Zumaridi ametuonesha kuwa ni Mungu na bado atabaki kuwa Mungu. Ni binti ambaye alikuwa ameathirika, ni ugonjwa ambao amezaliwa nao, lakini kwa neema ya Mfalme Zumaridi hana tena huo ugonjwa. Zumaridi ameweza kumponyesha. Kwa hiyo ni jambo la ajabu.
Kitu kingine cha muhimu kabisa ambayo nimejifunza siku ya leo ni kwamba mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa matendo makuu, kwa sababu ameanza na kijana Esther mponya ukimwi, lakini hajawahi kwenda kwa mfalme kwenda kuombewa, lakini ameponywa kwa ajili ya imani yake iliyoshiba. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana siku ya leo. Kwa hiyo huu mwaka ni mwaka wa matendo makuu.
Nimekombolewa hapa nikiwa na tatizo la ugonjwa wa ukimwi. Na hata siku ile nakabidhiwa mpango niliwaza sana kwamba mimi itakuwaje. Maana toka nimefika hapa mimi sikuwahi kupanda kule kwa mfalme, japokuwa dada yangu alimwambia kwamba mdogo wangu ana ugonjwa, lakini mimi sikuwahi kupanda kwa baba kwamba baba niombeni na huu ugonjwa. Ila bali tu niliamini na niliendelea kutumia dawa, na nilipofika hapa niliambiwa kwamba anaponya kila aina ya ugonjwa, na nikasema na mimi lazima nipone. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nikaendelea kutumia dawa. Ugonjwa nilipokea kupitia kwa wazazi, maana babangu alifariki na ugonjwa wa ukimwi, mamangu na yeye alikuwa anatumia dawa, lakini mimi imekuja kugundulika nikiwa darasa la pili, nikiwa mwaka 2013. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nimetumia dawa mpaka nimemaliza shule, nikaja huku Mwanza kwa dadangu. Nimekaa kwa dadangu ndo akaipata hii imani yeye, na akaanza kuniambia mdogo wangu twende, kuna sehemu anaponya huo ugonjwa. Kwa hiyo yani mwaka jana mwezi wa 12 nilipokabidhiwa sasa mpango hapa, nikasema sasa itakuwaje mimi? Sasa Baada ya baba kutangaza hapa kwamba hamtounganishwa mpaka mkapimwe, yaani ndo nilitetemeka zaidi. Tulipofika hapo Mkolani hapo maabara ndo tukapima. Yaani mimi tulipokuwa tunapima nawaza Mungu wangu, sasa hapa mimi sijui, nimwachie tu Zumaridi. Lakini nilipokuwa natoka nyumbani nilikuwa nawaza sana, nikasikia sauti kwamba kuwa na amani. Mpaka tukafika hapo hospitali nasikia tu kuwa na amani. Tukapima hapo hapo maabara, majibu yakatoka kwamba mimi ni mzima. Nilipofika nyumbani sikuamini, nikasema au nimepima malaria. Hivi kweli nimepona kabisa. Jumanne tukaleta majibu kwa baba. Tulipolita majibu kwa baba, baba akatupima tena. Ikatoka tena majibu yale yale kwamba nimepona. Nikaenda nyumbani. Juzi hapa ilikuwa Jumatatu nimekuja zoezi, tena baba akaniita. Nikapanda huko juu, akanipima tena kwa mara ya tatu, ikaonekana kwamba sina, nimeshapona. Kwa nami namshukuru Mfalme Zumaridi.
Messi, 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 Messi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Toa dawa zako. Dawa ndio hizi. Huu mwaka wa matendo.
Kwa jina naitwa Dorcas Masanja, ni nabii wa kanisa la Mfalme Zumaridi. Ninamshukuru Mungu kwa kufika katika ibada ya leo. Nilichokivuna katika ibada ya leo kwa kweli ni Mungu aliponijenga sana katika hali ya kumtukuza yeye katika roho na kweli, niache mabaya bali niendelee kumshika yeye na kumuonekania yeye, kwa sababu wakati wake umefika mwisho sasa, ambao tunakwenda watumishi wake kufanya kazi yake. Kwa hiyo inapasa tumshike katika roho na kweli ili tukapate kumuona mbele.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa majina yangu naitwa Ana Athumani. Katika imani ya Mfalme Zumaridi ni kama nabii. Kwanza kabisa namshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi kwa kunikirimia neema hii ya kuweza kuhudhuria ibada ya leo, ibada ambayo kwa kweli imenifundisha vitu vingi sana. Kwanza kabisa ni upendo mkubwa alionao baba yetu. Yaani kwa upendo alionao hapendi hata mmoja wetu apotee, na ndiyo maana amesimamia kwenye upendo. Yeye kama yeye tu kwa nafasi alionayo na hatua hizi alizonazo hakuwa na haja ya kumtafuta yoyote, lakini kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya kutujali, kwa sababu ya kututhamini na anataka tuwe pamoja katika kwenda kuitenda kazi yake, ndiyo maana ametufundisha. Kwa hiyo yale yote yaliyopitika katika ibada ya leo, nimejifunza kitu kikubwa sana. Kwanza kabisa ninachokiangalia mimi ni kuwa mzima. Haya tu aliyonitendea, magonjwa anayoponya yanatosha kabisa kunifanya kuwa na imani juu yake na kutokuwa na mashaka yoyote juu yake. Hayo mengine ni kazi yake mwenyewe, anajua muda na majira ukifika atatenda. Kwa hiyo kitu kikubwa nilichokijifunza katikati ya ibada ya leo ni kusimamia yale ambayo yananipasa mimi kama mimi. Mambo mengine ya Mungu anajua mwenyewe, muda na majira ukifika atatimiza. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nimejifunza kitu kikubwa sana.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Mwaminini Mungu. Tuache mabaya, tuone uso wa Mungu. Tuache njia mbovu, tumuone Mungu. Tujikane, tumuone Mungu. Jikane na dunia, tumuone Mungu. Mungu hakuna anachokishindwa hapa duniani. Toa maisha yako kwa Mungu. Toa maisha yako kwa Mungu wa Zumaridi. Tunapiga makofi, lakini sio wote ambao tunaamini. Sio wote ambao tunaamini 100%. Tukungekuwa tunaamini tuna Mungu 100%, tusingelikemewa dhambi kila leo. Kwa sababu ukiamini kwamba huyu ni Mungu, huwezi kufanya mabaya. Tumeiweka imani kuwa sehemu tu ya kwamba tusali basi, Lakini sio kwamba wote tunaamini kwamba Mungu anatenda na ponya magonjwa. Sasa wewe ambaye huamini, ambaye unakuwa unadokoa, unamdokoa Mungu, unamchallenge Mungu aliyekupa uhai, ambaye muda wote wewe unaweza kukuzimisha ukanyamaza. Unamchallenge na kuanza kuingiza maneno kwa watu na kuanza kuwavunja moyo. Apewe sifa mfalme. Wewe binadamu tu unaweza kumchallenge Mungu aliyekuumba. Kwa hiyo usisimamie kilichokuleta hapa. Unaingilia mpaka kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inakuhusu nini? Kazi ya Mungu mwachie Mungu aliyeanzisha. Mimi kiongozi na imani ya ajabu juu ya watu wangu. Na hayupo mtu mwenye kuweza kuivunja imani yangu mimi hata mmoja. Hayupo na hata tokea na wala hawezi kuwepo wa kuweza kuivunja imani yangu juu ya swala hilo. Hayupo. Mimi ndo niliomba mwaka 2012, mimi ndo niliomba na mimi ndo nikajibiwa. Kwa hayupo atakayenipinga na kusema kwamba baba anapoteza muda. Acha niupoteze. Acha niupoteze, lakini najua kwamba sipotezi. Amina. Wewe utapoteza. Wewe ndio utapundadanganywa tu. Mmeshika shika akili zenu. Akili zishashikwa hapa, tusali tu, akili ambacho kina sifa nini hapa? Tusali humu ndani ya kanisa ndiko mnaongea humu. Tumeshika tu akili. Tusali tu. Lakini kusema kama eti stima itatokea, hamna kitu. Tuabudu tu hapa, tuabudu twende mbinguni basi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.